Utaiona Young African nyuma mwiko mbovu kuliko misimu yote minne iliyopita, ndio ya mwaka huu. Majibu ndio hapa ameanza. Kwa hiyo ile nyuma mwiko mbovu ndio hii hapa, na kweli tumeanza kuiona. Ile kuanza kutoa sare na Mbeya City nikaona huu uwanja mbovu umefungiwa. Kesho hata usikia uwanja wa Malawi nao unafungiwa. Haushiriki. Mbeya si wamefungia uwanja.
Wakasema mbovu.
Uwanja mbovu. Na leo sasa wafungie uwanja ule. Sare uwanja mbovu, leo wamefungwa. Je, uwanja mbovu? Huyu nakwambia arudi Dar es Salaam. Tunza maneno yangu. Taarifa kwa umma usiku huu. Usiku huu taarifa kwa umma. Kama Mbeya kule kalisahau basi. Kule sasa atasahau mpaka kituo cha ndege.
Naam, baada ya mchezo wa raundi ya pili michuano ya klabu bingwa barani Afrika Young African dhidi ya Silver Striker kule kutoka kule Malawi umetamatika na Young Africans kakubali bwana kupokea kichapo cha goli moja akiwa ugenini. Je, matumaini bado yapo? Bwana, tunaungana na mashabiki sasa wakati huu waeleze kile kile ambacho kinaonekana, wanazungumza nini? Niko na Mnandi Junior, moja kati ya wadau wa soka ambao wanajua kulizungumza kweli boli. Tuko naye hapa aeleze kwa kile ambacho anakiona kwa majirani zake kwa maana ya Young Africans. Yeye ni mshabiki wa Simba Sports Club. Bwana Mnandi, mambo vipi ndugu yangu?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia pumzi. Niko salama, lakini kwa watani zetu huko inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Bwana
Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Silver Striker ni kama ameweka msiba Jangwani.
Msiba mzito sana, msiba mzito sana. Nimeangalia game toka kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Binafsi watani zangu walionekana washaelekea kibla. Walikuwa wanasubiri tu kuchinjwa. Muda umefikwa, wamechinjwa safi, goli halina manunguniko, halina misononeko, halina mzee minuno, yani pira safi, goli safi, burudani kabisa pale Malawi. Mimi binafsi niwaambie tu, hongera sana watani zetu kwa kupata cheo kiongozi wenu kule FIFA cha kuwa mjumbe wa walinzi ofisi za FIFA baada ya kuwa mlinzi CAF. Sasa kama mlinzi ofisi za FIFA. Kwa baada ya matokeo haya, Engineer Hersi atapanda ndege na bwana Folz ama Osman Bey wataelekea sasa kukabidhiwa ofisi zao kwa ajili ya kutengeneza filamu na kulinda wajumbe na wenyekiti wao wa CAF wa FIFA kwa ajili ya kufanya mipango yao. Ndio kazi ambayo anaiweza, ndio maana akapewa kile cheo. Wao wanajua kile cheo walichopewa, sherehe wamekula biliani hapa, Sato wamepiga hapa, lakini leo majibu ndio yale. Mapema kule wamefungua matawi matatu. Sawa? Mitaa mbalimbali, lakini mwisho wa siku wameenda kwenye game, wameambulia kile walichokipanda. Wao utavuna miwa wakati umepanda korosho. Lazima uvune korosho, hiki kipindi cha msimu wa korosho sio miwa. Kwa hiyo wamevuna korosho Mtwara.
Bana Mnandi, hiki kitu ambaye kimetokea hii leo baada ya Young Africans kupokea kichapo cha goli moja, ulikitarajia ama ulikuwa unakiona baada ya zile fununu fununu za kocha?
Mimi sijatarajia kama nyuma mwiko leo angepoteza mchezo. Sikuwaza kabisa, kwa sababu timu za kutoka ukanda huu, timu nyepesi, kwa mipango na timu kutoka Malawi, Shelisheli, Djibouti, Somalia, sawa, Komoro. Yaani ni sehemu ambaye sisi tunazimudu. Sio timu za kutusumbua sumbua. Lakini nashangaa ndugu zetu, ghafla half time bila bila nyau nyau, naonekana jamaa ndo kama vile ndo nyuma mwiko, kumbe ndo wanaitwa silver. Silver, silver striker. Yaani wana silver lakini wana striker. Yaani unajua maana striker mfungaji. Kwa hiyo wana kitu kinachong'aa lakini wana mfungaji na kafunga. Lakini watani zetu wenye foili wamefeli nchini Malawi. Sababu tunajua vizee vao vimeishiwa mpakani pale.
Kwa namna
Havikuelekea huko, vimekwama pale na vibuyu vao. Kwa hiyo vile vibuyu vao vya ushirikina havikukanyaga Malawi. Ndani wewe umeona Boyeli anapiga mpira unarudi golini kwake. Yuko ndani ya boksi. Baada ya kuweka kambani anapiga mpira unarudi golini kwake. Wewe ushawahi kuona ile? Yaani ile banana chopu baada ya kuingia kwenye goli lile lile la kupiga banana chopu na golini kwake akamfungia Diarra. Ile ndo maajabu. Yaani usitegemee sana shiriki. Kwanza mpira mguuni upo. Leo tumeona mpira leo, shiriki yote ilikuwa hakuna. Leo mpira umepigwa leo.
mpira umepigwa
Mpira umepigwa, pira sambusa, pira kababu, pira manunguniko limeonekana mchini Malawi.
limeonekana.
Faida ya kufungua matawi ndio haya, kwa sababu wenzetu wanaonekana wana washabiki kila sehemu wakienda, wanafungua matawi. Mbona washae kwenda Morocco hawajafungua tawi? Wameenda Algeria hawajafungua tawi. Sawa, wameenda kwa ndugu zetu wale Omdurman walienda kucheza nchi tofauti kule. Sawa, Mauritania kule. Mbona hawakufungua matawi? Lakini wakienda Malawi tawi, wakienda Rwanda tawi, wakienda Kongo wanafungua matawi. Lakini sasa leo wamefunguliwa wao sasa. Baada ya matawi watu wamefungua akaunti ya mabao.
Bwana, kuna namna ambavyo unaiona Young Africans inakuja kuleta yale matumaini kwa kile ambacho kimeonekana hii leo katika dimba la Benjamin Mkapa.
Matumaini bado yapo kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Wanaweza kaja hapo wakajipanga sawa sawa, wakafanya comeback, wakalevel scoreboard na wakaongeza goli nyingine hata mbili ama tatu na wakavuka kwenda hatua inayofuata. Swala la wao kutokuvuka hatua inayofuata kwangu bado na imani nao wanaweza kuvuka hatua hii. Kikubwa kwenda wawe serious. Lakini huyu jamaa Folz ikiwezekana muache mapema. Kama atasimama tena kwenye mchezo huo, basi naamini bye bye hatutokuwa nao. Lakini kama atamwacha Folz, wanaweza kupata matokeo ya kuvuka kwenda hatua inayofuata. Lakini kama Folz bado yupo, pila minuno litaendelea, Watanuna sana Benjamin Mkapa, na hapa ndo watapigana na wataposoana.
Au kama Silver Striker wakaja kama hivi ambavyo wamekuja leo, kuna mtihani mzito, tunaweza tukaona msiba mwingine.
Msiba mwingine utakuwepo kwa sababu hata leo wamecheza mpira wa kawaida sana wala Silver, yani walicheza mpira wa uzoefu wa professional, yani mpira unaguswa wanatulia, hawana shida yani ile don't touch me ndio wamecheza wale Silver Striker, yani wana Silver akiwa na striker mfungaji. Yani leo walikuwa wanacheza mpira hawataki kusumbuliwa na kuguswa guswa. Yaani mpira lile ambaye halina ladha sana, sawa, halina kasi sana, lakini ukiliangalia draft linasukumwa draft. Kwa hiyo wakija hapa wakicheza hivi wakiongeza tu pumzi, umakini, inawezekana hapa hapa wakaacha vilio vingine.
Wanameza Pacome Zouzoua haonekani.
We, Pacome yule haonekani, kashaingizwa kwenye vibuyu, wewe utamuona wapi? Pacome karudi nyuma kawa beki. Hasa kama Pacome karudi nyuma na ndo mtetezi kwenye timu, wewe unategemea nini? Timu ya nyuma mwiko ishakufa. Hapa kocha hata mlete Guardiola. Hii timu msimu hata mlete Guardiola, mtalia sana. Huu msimu ni wa kwetu. Sawa, hii target mliopewa na bosi wenu kwamba makundi, inawezekana makundi mkaiaga. Mkabaki target yenu kufungua matawi. Kwenye matawi mko vizuri. Matawi mtafungua kokote pa. Na leo wakati mnarudi mfungue matawi njiani Mbeya, bado kuna matawi hamjafungua. Na hapo Malawi tumepata taarifa kuna matawi mengine kama 4. Mubaki hata siku mbili ikiwezekana mfungue nayo matawi yaliyobaki. Msirejee Tanzania. Nyesi mwamba kufungua matawi, endeleeni kufungua matawi, wenzenu wanafungua akaunti za mabao. Hao wanasonga hatua inayofuata. Kwa sababu mpaka sasa Silver kashati ya mguu mmoja mbele. Sababu hapa mpaka uje umpige goli moja ulevu ubao, sawa, alafu ndio utafute goli la pili. Yeye kalala. Akipata chuma moja tu twa, anakupa mlima sasa. So ushinde goli mbili, anakupa mlima. Sawa, ukishinda goli 2-1 anavuka yeye. Sio, umeelewa? Ngoma inakuwa 2-2. Kapata goli la ugenini, nani anavuka? Silva yule anasogea tu inayofuata. Maana akipata goli moja ushinde goli tatu. Ndio wewe uvuke. Kwa hiyo mtihani nyuma mwiko wanao. Na mimi nawaomba watani zangu sana, nawatakia mema. Osman Bey mbwageni huko huko. Mbakishe kwenye hayo matawi mliofungua, alinde hayo matawi.
Bana, watu ambao sasa hivi huenda wakawa na wakati mgumu sana ni wale mashabiki ambao wamesafiri na timu. Bana, Malawi ni mbali mpaka Tanzania.
Kwani wale wasafiri na timu wametoa hela yao? Anaumia saizi engineer. Umeona kakaa pale anafunga sala anaona baridi. Wakati mchana anafungua matawi anampongeza kila kona, unampa mikono, hakuona baridi. Lakini mechi baada ya kile kidude chwa, nimemuona pale kaonekana pale kafunga swala. Funga swala tu. Muda wa ibada bado. Ukifika muda wa ibada haijalishi utaenda kufanya ibada. Kwa hiyo funga swala, hiyo ndio maana halisi ya matokeo magumu. Sio kila siku utakuwa unafurahi wewe tu. Mwenyezi Mungu sio Asumani na wala sio Joni. Mwenyezi Mungu ni anampenda kila mtu. Kila kiumbe chake alichokileta anakipenda. Kwa hiyo huu ni muda wa kufurahi watu wengine, sio mfurahi nyinyi tu muda wote. Mfurahi nyinyi tu. Muda wa kufurahi wengine umeshafika. Sasa hicho cheo cha kupewa ulinzi FIFA ndio mtaanza kukisakama na kujua kwamba hiki cheo kwa nini kapewa. Kwa nini Gianni Infantino amemteua kuwa mlinzi wa FIFA? Kama mlikuwa mjui mmekula biliani, sawa, sasa biliani linaanza kuwajibu. Mechi ya kwanza anaanza kupoteza Osman Bey, akili anaanza kupoteza Engineer Hersi. Kafungua matawi matatu atakuwa pigwe goli tatu. Hawa nao wamekosea hawa jamaa. Yale matawi matatu na goli zitakuwa ziwe tatu. Ili wadili na yale matawi matatu waliofungua kule Malawi. Yeye kila sehemu naenda kufungua matawi. Chezeni mpira. Matawi hayachezi.
Wanasema waliiteka Malawi kwa namna ambavyo walisafiri kwenda kule.
Malawi waliiteka kweli nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja Silver ameitetea nchi yake, ameibeba mabegani nchi yake. Yaani timu imeshinda mechi 9 msimu uliopita imekuwa mabingwa. Wewe ulioshinda zaidi ya mechi hizo kuwa bingwa. Halo, hii aibu. Hapo mwanangu amelizalisha taifa. Leo imeniuma sana. Taifa linazalilika kuwa na timu kongwe, timu ambaye bingwa mtetezi, makombe 4 umekusanya, acha hayo ya ndondo. Sawa, yote umetia kabatini. Leo unaenda kuzalilishwa na hawa. Silver mechi 9 na kuwa mabingwa kwenye nchi yao. Hasa we kuna ligi gani mtu akishinda mechi 9 akawe bingwa? Akati hapa hata mzunguko kwa kwanza hujamaliza kwenye mechi 15. Wewe kweli si aibu? Kwa hiyo Engineer Hersi, nenda kwenye cheo chako alichokuteua Gianni Infantino huko Kalindi. Huyu nakwambia arudi Dar es Salaam. Tunza maneno yangu. Taarifa kwa umma usiku huu. Usiku huu taarifa kwa umma. Kama Mbeya kule kalisahau basi. Kule sasa atasahau mpaka kituo cha ndege.
Acha bwana.
Inawezekana akatumbukia kwenye ziwa kule. Ziwa Nyasa.
Bwana, maneno ya viongozi wa klabu ya Young Africans walisema kwamba msimu huu pengine ndio tunaenda kuiona Young Africans bora zaidi kuliko misimu mingine ambayo iliyopita. Kuna namna ambavyo unakiona kitu kama hicho ama zilikuwa propaganda?
Kile ni kinyume. Yaani ile bora igeuze. Sababu sisi tumesoma kinyume shuleni kule. Jina fulani ukileta hivi ukilibadilisha unalihitaji ndio maana yake. Engineer make kazunguka mbuyu. Yaani utaiona Young African nyuma mwiko mbovu kuliko misimu yote minne iliyopita. Ndio ya mwaka huu. Majibu ndio hapa ameanza. Kwa hiyo ile nyuma mwiko mbovu ndio hii hapa, na kweli tumeanza kuiona. Ile kuanza kutoa sare na Mbeya City nikaona huu uwanja mbovu umefungiwa. Kesho hata usikia uwanja wa Malawi nao unafungiwa. Haushiriki. Mbeya si wamefungia uwanja. Uwanja mbovu. Na leo sasa wafungie uwanja ule. Sare uwanja mbovu. Leo wamefungwa. Je, uwanja mbovu?
Kesho utasikia unafungiwa uwanja wa Malawi. Na uwanja ule wa taifa utafungiwa kwa sababu uwanja mbovu. Na mkirudi hapa mkikandwa Benjamin Mkapa unafungiwa tena uwanja mbovu. Tunaenda New Amaan Zanzibar ama Chamazi. Nyuma mwiko mtihani mnao, jitafakarini mapema watani zangu. Mashindano yanahitaji ukomavu, yanahitaji uzoefu. Kwa mfumo huo, bora mujitoe kwa hawa wa Silver, kwa sababu niliwahi kuongea mapema. Timu hii kwenye makundi mtashenyetwa sana. Kwenye makundi uende na timu kama hii ya kina Boya ya kuogelea kwenye maji. Eti washawasha ikuwa si washawasha. Uende nao hawa. Kina Dumbia eti Dumbia. Dumbia. Mbona kuonekana kule huyo Dumbia? Eti Max kuna Max, funua sana funua yake kitisheti chake kuonesha vile vijitu alivyoviweka hapa. Leo mbona hajaonesha vijitu hapa? Hiyo ndio maana halisi kuwa ugenini. Wewe binafsi timu iliyowafunga nyuma mwiko leo inaenda kuwashusha ranki barani Afrika.
Watu wameweka mfukoni.
Hii timu ni ndogo mno underground. Timu ngeni kwenye mashindano. Leo nyinyi inaenda kuwafunga tena kwa mpira safi. Ball position wamemiliki vipindi vyote viwili. Hii si aibu hii? Watani zetu mshaaibika, mmezalilisha taifa. Bendera mmeshindwa kuipeperusha. Sasa unyama sasa. Pira matatu utaliona. Pira minuno tayari ilishakamilika.
Ndio.
Pira matatu. Master matatu.
Ndio.
Saizi yuko kwa usingizini anawachola watu. Wakiamka tu kesho washachora tatu. Hapa una ingi, hapa una panya, hapa una nyoka, hapa una mamba. Yaani kila kona atakuwa ameshachora tatu. Kwa hiyo kesho tunaenda kuipeperusha bendera ya nchi. Tunahakikisha tunaendea pale pale tulikoishia. Tulicheza finali, msimu tunataka finali ya Champions League. Kwa hiyo wenye mpira wetu barani Afrika tunaanza kesho kazi rasmi.
Bana, kwa hiyo kwa maana hiyo Mnandi, bado unaiona Young Africans ikiteteleka sana kwenye michuano ya kimataifa.
No doubt, wajitoe hapa hapa, wajivunje, waishie hatua hii, warudi kwenye ligi huku. Tuje tulie huku kwenda kulia kwa mama, mama ni bebe, warudi huku. Kimataifa wenye show zetu ndo sisi. Tulianza vibaya na mechi na ndugu zetu wale. Tumeshinda 1-0 away, tumetoa sare nyumbani, tukafuzu kwenda hatua inayofuata. Wasa wasikilize hao msingizini hao, wenyewe wanajiita msingizini kimakonde, tunawanyoosha kesho mapema sana. Yaani msingizini.
Nsingizini Hotspurs.
Kwa hiyo wajiandae sasa kunyooshwa. Tumesikia wamenunua tiketi zote. Iwe bure, iwe wamenunua tiketi, kesho zetu tunawanyoosha. Uwanja ule tuna rekodi nzuri. Tushawapiga Mbabane Swallows pale pale. Chuma 4-0 wakapigana na askari zao. Kwa hiyo askari mjiandae kupigana tena na mashabiki wenu. Uwanja huo huo, Simba hiyo hiyo. Kasoro tu wachezaji wengi hawakuwemo, wamebaki wachezaji hao wawili, Muzamiru Yasini na Shomari Kapombe ambaye ndo wamebaki kwenye hiyo timu mpaka sasa. Kila lobaki wote ni wapya. Kesho mnakuja kupigwa chuma nyingine. Kama sio 4 basi 5 mnapigwa hapo hapo. Mjiandae na askari zenu kujipiga tena. Maka mchelewe kupigana na askari zenu. Sisi kazi yetu uwanjani, hatufungui matawi. Sasa tunafungua akaunti ya mabao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kesho ni siku ya Pira Matatu kuanza kufungua akaunti yake ya mabao.
Bwana Mnandi, inabidi nikutafute kesho sasa tuje tuzungumze kuhusiana na Nsingizini Hotspurs kwa kile ambacho kitatokea kesho.
Hatari sana. Hatari. Leo nina furaha kubwa sana.
Sana.
Yaani kitu ambacho hujakitarajia, lazima uwe na furaha kubwa. Kwa hiyo naamini mtaenda kuenjoy sana siku ya leo. Leo mwanangu saizi nikitoka hapa kwa sababu hapa nilipo. Hapa mimi siko Uswahilini, nipo mjini tena nipo gorofa ya 8.
Ndio.
Sawa, niko Mnazi Mmoja hapa, nipo gorofa ya 8.
Unakula maisha.
Nakula bata na nikitoka hapa naenda baharini moja kwa moja, naenda kutafuta samaki kubwa kubwa nilielekezekana nikalichukua hata hapa saizi nilibebe nirudi nalo nyumbani kesho ninywe supu.
Bwana.
Furaha hiyo kama wao walikula biriani juzi kabla kwenda Malawi. Kesho wana Simba wote tukutane Uswahilini tunywe supu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.